Mkurugenzi mkuu wa Bodi ya Huduma za Maktaba nchini Mboni Ruzegea amesema bodi hiyo imejipanga kukagua maktaba zote nchini na kuweka miongozo itakayosaidia udhibiti wa majarida na machapisho yasiyofuata maadili ya Kitanzania hasa yanayoingia nchini kutoka nje ya nchi kama misaada. Ruzegea amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akitoa taarifa ya namna majarida na machapisho yanavyosambazwa ndani ya jamii yanavyohatarisha uvunjifu wa maadili nchini na kutoa wito kwa waandishi wa majarida na vitabu kutosambaza kazi zao mpaka kazi zihaririwe na bodi hiyo iliyopewa kazi hiyo kisheria. Kauli hiyo ya mkurugenzi mkuu wa huduma za maktaba inakuja baada ya kubainika kwa taasisi ya Athumani Kapuya mkoani Tabora kusambaza vitabu vinavyofundisha mapenzi ya jinsia moja ndani ya jamii hasa kwenye shule mbalimbali mkoani Tabora. Mimi naitwa Mikandaba na hizi ni ripoti zaidi.
Sisi kama bodi kupitia Wizara yetu ya Elimu tumeandaa miongozo mbalimbali ambao tutakuja kuzungumza hapo baadaye kwa undani, lakini tu labda niwarudishe nyuma katika yale majukumu yetu ya msingi ya kusimamia. Kwa hiyo sisi kama Bodi ya Huduma za Maktaba Tanzania tunasimamia kwa namna tofauti tofauti, kwa maana ya kwamba maktaba inapotaka kuanzishwa, je, maktaba hiyo inakidhi vigezo gani kulingana na standards zetu ambazo tuko nazo, na je, maktaba hiyo ina wataalamu wa kutosha kuweza kuendesha hizo maktaba, kwa sababu wataalamu ni kiungo muhimu sana katika uendeshaji wa maktaba, kwa sababu mtaalamu huyu yeye amesomea huo utaalamu wa ukutubi, lakini pia anajua sasa zile ethics ambazo anatakiwa kufuata ili kitabu kiwekwe mahali ambapo mlaji atakipata, yani huyu library user atakipata na kukitumia. Lakini pia katika sisi kama bodi pia katika sheria yetu tunayo kupitia sasa jinsi ya kuwapata wataalamu wa kufanya, tunacho chuo chetu na tumeeleza kule katika sheria imeelezwa vizuri kwamba bodi itakuwa inatoa mafunzo ya kisheria ya ukutubi, na kwa hiyo ikapelekea sisi kuwa na chuo. Chuo hiki kiko Bagamoyo, lakini tuna campus hapa hapa Dar es Salaam katika campus eneo hili la makao makuu ya maktaba. Lakini pia tunatoa kupitia sasa wataalamu wetu hawa ambao wamezalishwa, tunatoa huo utaalamu elekezi, ushauri elekezi wa namna bora jinsi ya kuwa na hizi maktaba na kuziendesha, lakini pia namna bora ya kuchakata material au hizo vitabu, majarida yanayofika katika maktaba husika. Sisi kama bodi tumejipanga na hili tunaenda kulitekeleza kuanzia mwaka wa fedha unaokuja, na tutakuwa makini, lakini vile vile kikubwa kabisa ni kuzitambua maktaba zote nchini zinazofanya kazi nchini, kwa sababu hapa tulipo tunazo maktaba za kijamii za watu binafsi, tunazo maktaba za kijamii ndogo ndogo kabisa, na unaweza usifikirie, mtu anaweza akapita pale Kariakoo akaona maktaba ya music asifikiri kwamba ile iko independent. No, inatakiwa pia kuwa supervised. Ni aina gani za music ziko kwenye ile maktaba ambazo zinaweza ikawa inaenda kinyume na maadili. Kwa hiyo hiyo pia ni katika mafikio ya bodi yetu kwenda kuhakikisha kwamba tunazifikia maktaba za aina yote hapa nchini kama sheria yetu inavyotutaka, na kuweza kuhakikisha kwamba tunafanya kazi na wadau na taasisi hizo kuhakikisha kwamba wanafuata hiyo miongozo ambayo tutakuwa tumetoa ni jinsi ya kudhibiti hizi content. Tunao wadau wakubwa wengine ambao tutashirikiana nao, kwa mfano TCRA, lakini kuna BASATA, kuna BAKITA, au wote ni cross cutting, tunaweza tukashirikiana nao, sio tunaweza, tutashirikiana nao ili kusudi kuona kwamba tuna basi Tanzania yetu inakuwa salama kutokana na maudhui yasiyo yanayokwenda kinyume na maadili ya Kitanzania. Kwa hivi karibuni tumekuwa tukiona issue za vitabu visivyofuata maadili, lakini kuna vitabu vingine vinazungumzia tu udhalilishaji au ukatili kwa namna moja au nyingine, na hivyo vyote vimekuwa labda vikipita bila kuwa katika jicho la karibu la bodi. Sisi kama bodi tumejipanga katika kuhakikisha kwamba kwa siku za usoni tutatoa mwongozo ambao kupitia ofisi ya kamishna wa elimu tulipewa jukumu hilo la kuandaa mwongozo, na mwongozo huu ulikuwa una process tofauti tofauti, na sisi kama mnavyojua tunayo bodi pia ya wakurugenzi, ilibidi kupeleka kwa ajili ya site kuangalia, lakini pia baada ya kukamilika, ambao which tunategemea kuanzia mwaka wa fedha unaokuja utakuwa kamili na kuweza kutumika sasa nchi nzima.